Kienyeji kiasi.
Oye! Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda, Waziri Mkuu Mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mama Tunu Pinda, viongozi wote mlioko hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu Mstaafu, katika hadhara hii wamekusanyika Watanzania na wanadiaspora wa kila aina, wametoka pembe zote za Falme ya Uingereza. Wapo pia tunawatarajia kutoka Jamhuri ya Ireland ambako Mheshimiwa Waziri Mkuu Mstaafu, sisi kituo cha London tunawakilisha. Mheshimiwa, sio rahisi kuwataja wote walioko hapa, lakini sisi sote kwa pamoja tunaungana, Mheshimiwa Waziri Mkuu Mstaafu, kukukaribisha wewe na Mama Pinda katika hafla yetu hii ambayo inajulikana kama Kiswahili Tanzania Day. Ni siku ambayo tunaadhimisha lugha yetu adhimu, siku ya Kiswahili duniani, ambayo kama tunavyofahamu ilitangazwa kuwa itakuwa inasherehekewa, inaadhimishwa kila ifikapo tarehe 7 mwezi wa 7 Julai. Kutokana na ratiba za maeneo tuliyopo, leo kwetu imekuwa ni wakati mwafaka wa kuadhimisha siku hii ya Kiswahili duniani, na tunaiunganisha na siku ya Tanzania ambayo tumekuwa tukiadhimisha.
Kutoka Wizara ya Fedha na Mipango ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wako hapa kwa shughuli za kikazi na leo wameungana nasi, utawafahamu kadri tunavyoendelea na ratiba yetu. Tunao pia Mheshimiwa wawakilishi wa wizara yetu ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki wako hapa, utawaona Mheshimiwa, sitowataja kwa sasa. Tunayo mashirika mbalimbali kutoka Tanzania. Kwanza tunayo Mamlaka ya Udhibiti wa Mambo ya Bima, Tanzania Insurance Regulatory Authority, wako hapa, wamewakilishwa na Naibu Kamishna Mama Khadija. Lakini pia yuko Mheshimiwa Balozi wa TIRA, mamlaka hii, ambaye pia ni Mheshimiwa mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Wanu Hafidh. Katika taasisi nyingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu na Mama Pinda, tunaye mwenyekiti wa NSSF Balozi Ali Siwa. Wizara yetu ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki imewakilishwa na Mheshimiwa Balozi James Bwana ambaye amewakilisha wizara, lakini kwa nafasi yake ndiyo mkuu wa idara ya diaspora. Kwa hiyo shughuli hii ni ya kwake. Mheshimiwa, kuna viongozi wa jumuiya zetu mbalimbali. Tuna jumuiya kuu inayojulikana kama ATUK ambao umekutana nao pale nje, wako hapa. Kuna jumuiya nyingine kutoka mikoani. Ninachelea kuzitaja nisije nikaruka moja, na kiprotokali hiyo inaweza kuwa ni janga. Kwa hiyo Mheshimiwa, tutakutambulisha kadri tunapokwenda. Ziko jumuiya kadhaa kutoka maeneo mbalimbali ya Falme ya Uingereza, na tunategemea tutapata pia wawakilishi kutoka jumuiya ya Atai kutoka Ireland. Waziri Mkuu mstaafu na Mama Pinda, jukumu langu ilikuwa ni kukaribisheni, karibuni sana. Jukumu la pili ni kukutambulisheni wale walioko hapa. Waswahili husema, na leo ni siku ya Kiswahili duniani, mfinyanzi hulia gaeni. Sasa wale wafinyanzi wanalia gaeni, kwa hiyo naomba niwataje mwisho ambao ni wenzangu kutoka kituo cha na kabla sijakwenda pale Mheshimiwa, kwa sababu wakati natupa jicho na waona, napenda nitambue pia kuwepo kwa Kamishna Palmer wa idara ya uhamiaji ambaye yuko hapa. Tunaye ameongozana na ndugu Msele. Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu na wageni washiriki, tunapenda kuwatambulisha hawa mahususi kwa sababu kuanzia kesho, Mheshimiwa Pinda, Jumapili tarehe 4 tunaanza zoezi la majaribio la usajili wa vitambulisho vya taifa. Kituo chetu ni kimoja kati ya vituo ambavyo vimeorodheshwa kufanya usajili wa majaribio. Na kwa hiyo Kamishna Palmer na mwenzake kutoka uhamiaji, timu ya NIDA imefika asubuhi hii, kwa hiyo wataungana nasi baadaye, lakini wako kwa zoezi hilo. Baada ya kusema hayo, sasa naomba niwatambulishe wenzangu kutoka kituo cha ubalozi hapa London. Naomba msimame kwa ujumla wenu, baadaye mtasalimiana na Mheshimiwa Pinda na Mama Pinda. Asanteni sana. Wale ambao sijawataja mmoja mmoja na wataja wote kwa mpigo kwa kuchukua neno la watani zangu Wachaga, lakini kadri siku inavyokwenda mtapata fursa ya kuwaona kwa karibu Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda na Mama Tunu Pinda Tanzania.